Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewataka wananchi wa mkoa wa Katavi kuachana na imani za kishirikina kwa kuwatumia waganga wenye ramli chonganishi maarufu kama Kamchape na badala yake waishi kwa kupendana na kumwamini Mungu. Katibu Mkuu Chongolo amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa wilaya Mpanda waliojitokeza kumpokea na kuongeza kuwa hakuna utajiri mzuri unaopatikana kwa kuamini imani hizo, hivyo wapendane muda wote na kuacha imani hizo.
Huku kuna Kamchomoe. Ni nani huyo? Ala, kumbe mnamjua Kamchape. Kuna jamaa wanaitwa Kamchape. Hawa jamaa nyinyi mnawapa nguvu kubwa, mnawapa kichwa na mnawapa fursa ya kufanya mambo yanayokiuka sheria za nchi. Na mimi ngoja niwaambie, huko ndani hawa jamaa walisema mimi nilikuwa nimeahidi kuja mwezi wa pili, wa nne, wa tano, nikawa siji. Sasa nyinyi mkiwa na wakina Kamchape wengi mnategemea ziara inaweza ikafanikiwa kirahisi? Mambo yanakuwa magumu. Lakini ngoja niwaambie, imani za kishirikina ni umaskini. Imani za kishirikina ni umasikini. Na ukitaka kujifunza, angalia watu wengi wanaoamini katika ushirikina. Wanaamini katika ndoto ambazo kutekelezeka kwake ni ngumu. Achaneni na kuendekeza mambo yanayotoa taswira ya umaskini kwa mkoa wetu wa Katavi. Mkoa wa Katavi ni mkubwa, umeshajenga historia kubwa. Huu mkoa wa kina Kamwelwe, injinia, mtumishi wa serikali wa miaka mingi. Huu mkoa wa kina Mzee Pinda, waziri mkuu mstaafu. Huu mkoa wa kina Kimanta, mkuu wa mkoa mstaafu. Huu mkoa wa watu wazito kwenye nchi hii. Hauwezi mpaka leo ukawa unaendekeza ushirikina kama daraja la kufanikiwa kwenye mambo yako. Ni lazima tutoke kwenye kufikiri mambo kirahisi. Maendeleo hayapatikani kwa ndumba. Mafanikio hayapatikani kwa kupuliza, kuagua, kupiga ramli na kutengeneza mambo rahisi kwenye mambo yanayotaka kufuata taratibu. Ukiona watu wa namna hiyo, wala usipate shida. Angalia, wanaishi kwa masharti. Yupo mtu anaweza akawa na ng'ombe 1000 lakini kwake haruhusiwi kula nyama nusu kilo kwa wiki. Sababu masharti yanayotolewa na watu wanaopenda kupuliza puliza. Achaneni na maisha hayo. Ni afadhali uwe na ng'ombe 10, uwe na uhuru wa kula nyama. Uongo kweli? Ni afadhali uwe na shamba eka 5, uwe na uhuru wa kupika mchele wako kuwa wali. Kweli si kweli? Achaneni na mila potofu. Mila potofu zinawagombanisha. Mila potofu zinawatenganisha. Mila potofu zinawatengenezea uadui usio na maana. Mila potofu zinawakwamisha kwenye shughuli za maendeleo. Akija mtu hapa akapiga kamchape yake, akawaambia ukilima shamba hili hutavuna mwaka huu, unaacha kwa sababu unaamini alichosema. Lakini yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni mvua, yeye ni ardhi, yeye ni mbegu. Hapana. Kwa nini awe na uwezo wa kutupa maneno matupu na sisi tuyabebe na kuyatekeleza, kujikwamisha kwenye mambo ya msingi? Tuache mila potofu. CCM oye! CCM oye! Sasa msinitesti, mimi niko sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Leo lake naona mwenyekiti ananifinya, shauri yako.